Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa, leo tena tumekutana katika kile kipindi chetu cha dua, nyiradi na adhkari mbalimbali kwa ufupisho, na hapa tuko na kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'an, ambao ndani yake kuna mapito mengi, khawasi nyingi. Sasa sisi tunakuwa tunadondoa dondoa kidogo kidogo, kwa sababu huwezi kuingia mdipu sana, na hali ya kuwa kwa huu wakati kilichotutawala kikubwa sana ni uvivu. Ndio maana tunaelezea kidogo kidogo, ambapo hata mtu akiangalia kwa hivi hivi naweza tu, kwa anapalangana anakuwa mwenye kufikia lile lengo alilokuwa amelikusudia. Sasa hapa tunarudi kama vile tulivyoahidi kwamba tutazungumzia katika kipindi kijacho Surati Quraish kwa faida nyingine. Yani kwa faida iliyopita tushazungumzia, na hapa tunazungumzia pia katika faida nyingine. Kwa sababu faida iliyopita tulizungumzia kitu umekipenda unataka kukinunua, lakini hapo ulipo pesa hauna, ima iko nyumbani au benki au kuna mtu umemwekesha hasa, na ukiondoka kile kitu kinaweza kuuzikana. Basi tukaeleza kwa namna hiyo namna ya kuweza kukinunua hicho kitu kwa njia nyepesi kabisa. Hasa hapa leo tutaelezea kuhusu hii Surati Quraishi kwa mapito mengine, mapito ya kuhusu vyakula. Umeona? Kwa sababu tunatembea sehemu nyingi mbalimbali. Sasa unakuta chakula wakati mwingine unaweza kukitilia shaka au hata usikitilie shaka, lakini kina mushkil. Umeona? Sasa nakuelezea kunako hii sura ambavyo inavyo protect hayo mambo ya wasiwasi wa vyakula na mambo mbalimbali. Chochote utakachokitilia wasiwasi, maji, kinywaji, chakula, umeona, malazi na kadhalika. Sura kiboko hii hapa, Surati Quraish. Mashaallah, Allahu akbar. Haya ni maneno yake Mwenyezi Mungu ambao utangulizi wake unasema bismillahir rahmanir rahim, liila fi quraish ila fihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'i wa amanahum min khawf. Umeona? Sasa unafanyaje? Imetokea labda umealikwa pahala au umeenda ugenini au uko wewe mwenyewe nyumbani na mke wako, lakini ukaandaliwa chakula, mazingira uliyoyaona ukaona hii sio kawaida, hapa kuna jambo, kuna kitu. Sasa na kwa chakula ima una njaa, kwa chakula haiwezekani, au ndio hivyo uko ugenini, labda umetegewa kitu katika chakula. Sasa unapiga mahesabu, chakula nisipokula pia mtihani nitaonekanaje, nitajua. Kwa ondoa shaka. Wengine labda mko sehemu za vikao au za semina, maana umetegewa ima labda sumu au kitu kibaya au sihiri na kadhalika, basi mujarabu ni sura hii, Surati Quraish ndio mujarabu. Unafanyaje? Ondoa shaka, kufahamisha. Kama ni kinywaji unaweza kukichukua ukakisogeza pale mdomoni ukasomea Surati Quraish tatu. Kisha somea Surati Quraish tatu ukapulizia. Lakini kama kawaida nilivyokufahamisheni jameni, mwanzo wa dua jitahidi ulete istighfari na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walau kwa uchache mara tatu. Kwa mfano unaweza kusema astaghfirullah, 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 au astaghfirullah alazim wa tabu rahim, astaghfirullah alazim wa tabu rahim, astaghfirullah alazim wa tabu rahim, au kalete ile istighfari kubwa astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi mara tatu. Umeona? Alafu baada hapo kamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, au salatu Ibrahimia au salatu al-Fath au salatu Naria, swala yoyote unayoweza wewe ifanye. Umeona? Hata walau mara tatu. Ukishamaliza hapo sasa ndio usome surati Quraish mara tatu. Umeona? Ukishamaliza hapo utamalizia labda na salatu ala nabi. Umeona? Kwa nia yako ni kwamba Mwenyezi Mungu, kama hii chakula au hiki kinywaji kina shida, basi nakuomba unisalimishe. Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Utastaajabu, utastaajabu, utastaajabu. Baada hapo wewe kula, hata wakileta vingine wewe kula tu, kula. Hutadhurika kwa chochote. Ima wewe umetega uchawi, wao wametega sumu, wao wametega wanavyojua wao, wewe utakula na hutadhurika. Umeona? Hii ndio faida miongoni mwa faida zinazopatikana katika hii Surati Quraish. Ina mambo mengi, ina siri nyingi sana, sio kidogo, sana sana kabisa. Umeona? Na miongoni mwa siri hizo na faida hizo ni kusomea chakula au kinywaji kwa upande wa shaka.
Yaani kitu umekitilia shaka, chakula umekitilia shaka, kinywaji umekitilia shaka, somea surati Quraish mara tatu, pulizia, tumia. Utatumia na hutadhurika kwa lolote wala kwa chochote. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio hivyo, ni kuageni kwa muda huu. Tutaonana pia katika vipindi vijavyo ambavyo tutakuwa katika mwendelezo wa kitabu chake Mwenyezi Mungu mtukufu katika hizi faida alizotuwekea. Kwa hiyo ni kuageni mpaka hapo Mwenyezi Mungu atakapojalia. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255 787524946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.